Hivi unajua kama Mungu sio mtu anayetoa pesa wala sio kiumbe kinachotoa pesa? Watu wengi hawajui hili swala, lakini Mungu sio kiumbe kinachotoa pesa. Na je, kiumbe kinachotoa pesa ni kiumbe gani? Na Mungu anatoa nini? Je, Mungu kweli yupo au hayupo? Mungu ni nini? Kwa majina naitwa Chief_Godlove, mtoto mdogo mwenye pesa nyingi, kiongozi wa chama na serikali. Ukiniona mimi basi jua umeona hela. Watu wengi hawatataka kusikia nitakachotaka kukisema, lakini ndio ukweli. Kama unataka ukweli utausikia, kama hutaki pita. Sio lazima wewe utizame wala kuangalia hii video. Lakini kiuhalisia nataka leo niingie ndani nikuelekeze kitu ambacho au mambo ambayo mchungaji prophet hawezi kukuambia. Mungu sio kiumbe kinachotoa pesa, wala Mungu sio mmiliki wa pesa wa hii dunia. Narudia tena, Mungu sio kiumbe kinachotoa pesa, wala Mungu sio mmiliki wa fedha za duniani. Kwa nini? Nakupa fact ambazo unatakiwa uzielewe. Mwenyezi Mungu katuleta kwenye hii dunia, katuacha tuwe huru, tujiamlie. Yaani maisha yako wewe ndiye unayeamua maisha yako yawaje. Ukiona mtu ameamua ni mkulima, jua kaamua kuwa mkulima. Ukiona mtu ni mfugaji, jua kaamua kuwa mfugaji. Ukiona mtu anafanya mabaya, jua kaamua kuwa mbaya. Ukiona mtu anafanya mema, jua kaamua kuwa mema. Ukiona mtu kaamua kuwa tajiri, wengi wanapenda kuwa matajiri, lakini huwa hawaamui kuwa matajiri. Unamkuta mtu anashinda kanisani asubuhi, mchana, jioni, anaenda kuomba Mungu ampe pesa. Mungu atampa pesa kwa staili gani ya yeye kushinda kanisani? Yaani wewe unashinda kanisani, misa ya Jumapili upo toka asubuhi mpaka jioni, misa ya Ijumaa upo toka asubuhi mpaka jioni, misa ya sijui mangapi upo, unakaa wewe, kazi yako ni ukitoka nyumbani, pesa ulizopata unampelekea prophet au mchungaji. Sio mbaya wala sio kataza kumpelekea, lakini Mungu sio kiumbe kinachotoa fedha kuwapa watu. Hicho nitakukatalia mpaka nauliwa, mpaka na yani kivyovyote itakavyokuwa, hicho nitakukatalia na nitakupa fact ambazo utatakiwa kunielewa. Hakuna namna Mwenyezi Mungu kama ndiye anayetoa riziki akaruhusu tuende tukatafute riziki, lakini mwisho wa siku tufe aende akatuhukumu. Ni hivi, duniani umepewa uhuru wa kufanya kile, wa kuwa yule unayemtaka. Ukitaka mali nenda kaitafute, ukitaka pesa nenda kaitafute, utaipata. Lakini ukikaa ukisema unamuomba Mungu akupe pesa, hawezi kukupa. Kwa sababu nikikumbuka kwenye Biblia ambayo sisi tunaisoma kila siku, mwanzo kabisa, mwanzo Mwenyezi Mungu amemwambia Adamu kwamba aende atakula kwa jasho. Unaelewa maana ya kula kwa jasho? Kula kwa jasho ni kwamba utakula sehemu ambayo unaenda kuipambania. Yaani kule unakoenda kutafuta fedha ndiko utaenda kuipata na utafanyia mambo yako. Na ndio maana akamwambia Adamu kwamba atakula kwa jasho. Lakini mwanamke akamwambia atajifungua kwa uchungu au atazaa kwa uchungu. Kwa nini mwanamke akumwambia atakula kwa jasho? Kwa sababu mwanamke ni kiumbe ambacho kinatafutiwa na mwanaume. Yaani kivyovyote vile inavyokuwa, wanawake sasa hivi wamebadilika, wanasema wanajitafutia, wametaka, lakini kikawaida mwanaume ndiye anayetakiwa kuprovide each and everything kwa mwanamke wake. Yaani mwanaume anatakiwa amlipie bili zote mwanamke wake. Ndivyo inavyotakiwa na ndio universe iko hivyo. Lakini sasa hivi wanawake wamesema wanataka 50-50, na ndio maana imekuwa kwamba kila mtu anaweza kafanya chochote. Mwenyezi Mungu mwenyewe kwenye Biblia kasema kwamba mwanaume atakula kwa nini? Kwa jasho. Mwanzo atakula kwa jasho. Sawa? Haya, mwanamke atazaa kwa uchungu. Lakini akaja Yesu mtoto wa Mungu akasema hivi, ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu. Narudia, ya Kaisari mwachie Kaisari, ya Mungu mwachie Mungu. Kwa nini alisema ya Kaisari mwachie Kaisari? Kwa sababu pesa ni mungu mwingine. Yaani wewe unapoitafuta pesa unaiabudu. Yaani pesa ni mungu pia. Na ndio maana Mungu alisema usiabudu miungu mingine yoyote bali mimi peke yangu, kwa sababu mimi ni Mungu ambaye nina wivu. Yaani Mungu ni Mungu ambaye ana wivu. Hataki binadamu yoyote abudu kiumbe kingine chochote zaidi yake yeye. Lakini sasa hivi tunaona matokeo yanaonekana, watu wanaabudu pesa. Sasa hivi mtu akiwa tajiri ndio kila mtu anamnyenyekea.
Naona mpaka wanaume. Zamani ilikuwa wanawake ndo wanapenda pesa, lakini sasa hivi mpaka wanaume wanapenda wanaume wenye pesa. Yaani hili sifuti. Wanaume wanapenda wanaume wenye pesa, na ndio maana unaona mwenye pesa akienda sehemu kuna watu wana machao wanamfuata, wengine wanasema sisi wasaidizi wake nini. Wanaume yani wanakuwa wanampigania kwa sababu ana pesa. Si umeelewa? Yuko tayari hata agombane na ukoo na familia na kila kitu, lakini aambatane na huyu mwanaume mwenye pesa. Huyo tayari amepoteza nguvu ya kimungu. Ina maana kaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu, anaabudu ile nguvu ya yule mtu ambaye ana pesa. Kwa hiyo tayari wewe unakuwa unaabudu pesa, sio Mungu. Watu wengi wanaweza wasielewe, lakini wenye akili, wenye IQ watanielewa. Mwenyezi Mungu kasema hataki mtu aabudu kiumbe kingine chochote bali yeye. Hataki mtu aabudu miungu mingine yoyote bali ni yeye. Watu wengi wanadhani kuabudu miungu ni kwenda kuabudu kwenye nini? Kwenye kuabudu masanamu, kuabudu nyoka au viumbe. Hapana. Kama wewe ni mtu ambaye unaamka asubuhi unaenda kuitafuta pesa, uko tayari kugombana na mtu, kwenda naye mahakamani, kufanyaje kwa sababu ya pesa, bro, sisters, wewe haumwabudu Mwenyezi Mungu, unaiabudu pesa. Yaani hii ukubali ukatae, na ndo ukweli. Utapinga, utakubali, utakataa, is up to you. Hiyo mimi hainihusu. Sasa nataka kumalizia kwa nini na kuambia kwamba Mungu sio anayekupa pesa. Iko hivi, kimahesabu mepesi kabisa. Mwenyezi Mungu katuleta duniani, hajatuleta duniani kwa ajili ya kuja kutusaidia, kwamba ametuleta ili atusaidie. Hapana. Mwenyezi Mungu katuleta duniani ili kupima uwezo wetu na imani zetu. Na ndio maana kaiacha pesa iwe na nguvu kuliko yeye duniani. Yaani pesa sasa hivi ina nguvu kuliko Mungu kiuhalisia. Utakubali, utakataa, is up to you. Mimi siwezi kushindwa kuongea ukweli eti kwa sababu ya wewe utanimind. No, huo ndio uhalisia. Watu watapinga, hapana, pesa sio muhimu kuliko wewe. Unaamka asubuhi unaenda unatafuta pesa, muda mwingine hujamuomba Mungu wala hujasali wala hujafanya chochote, na unamuomba Mungu akusaidie ili uipate pesa, wakati pesa ni Mungu ambaye anagombana na Mungu ambaye wewe unamuomba ili uende ukaipate pesa. Yaani unapoenda kumuomba Mungu pesa, it means unaenda kwa Mungu kumuomba ruhusa akuruhusu wewe uende ukaiabudu, ukaabudu miungu. Kwa nini Mungu kwenye Biblia alisema usiabudu miungu mingine bali mimi? Alijua kuna miungu mingine. Wewe ushaijua hiyo miungu? Imefichwa kwa sababu hujui miungu ni kitu gani. Miungu sasa hivi tumeletewa smartphone. Sasa hivi muda wote watu tuko kwenye simu. Hiyo ni miungu, inakufanya muda mwingine unapoteza kabisa mawazo kama kuna Mungu. Ni miungu hiyo tumeletewa. Sasa hivi watu tuko busy na pesa, muda wote tunatafuta hela. Ni miungu ile tunaenda kuiabudu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo duniani sasa hivi Mwenyezi Mungu kapoteza ushawishi. Na kwa nini kapoteza ushawishi? Kapoteza ushawishi kwa sababu nyinyi watu, nyinyi binadamu mmebadilisha, sijui niwaelezeaje, mmebadilisha maono yenu yote sasa hivi yako kwenye pesa, sio kwenye Mungu. Mtakubali, mtakataa, is up to you. Mimi hainihusu hiyo. Lakini cha msingi message sent na deliver ujumbe ambao nakupa. Na sijui hata kwa nini huu ujumbe nakupa sasa hivi. Nakupa ujumbe ili kama utabadilika badilika, kama hautabadilika jua kabisa kwenye hii dunia huwezi ukaenda msikitini kuomba upate pesa, huwezi ukaenda kanisani kuomba ili upate pesa, huwezi ukaenda kwa mganga wa kienyeji kuomba ili upate pesa. Pesa utaenda kuiomba huku unaihangaikia. Mambo pekee ambayo unatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu sasa hivi, wewe unatakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu hakupe mwisho mwema. Yaani Mwenyezi Mungu hakupe mwisho mwema. Utakapofariki, ufariki ukiwa tayari umetubu dhambi zako za kumwabudu Mungu pesa. Unavokufa ufe ukiwa haumwabudu pesa tena. Unavoenda mbinguni uende ukiwa mtoto wa Mungu sasa. Kule ndo ukapate uzima wa milele. Hapa ni sehemu kama ya mafunzo. Tumeletwa duniani kuja kwenye mafunzo. Mwalimu hawezi kukupa majibu ya mtihani. Mnatakiwa mjue hilo. Mwenyezi Mungu kwa nini hawezi kukupa pesa? Kwa sababu hapa duniani Hatupo kuishi, tumekuja kujaribiwa. Ni sehemu ya mafunzo, ni sehemu ya kufundishwa. Mwalimu anayempenda mwanafunzi hawezi kumpa majibu ya mtihani, kwa sababu anatakiwa ajue uwezo wa level ya IQ ya huyo mwanafunzi ikoje kutokana na maswali anayompa. Ndivyo hivyo wewe ulipo duniani sasa hivi. Mwenyezi Mungu akikupendelea tu kukupa majibu ya mtihani, it means mtihani unaenda kufeli, kwa sababu utakuwa hujatumia akili zako, umetumia akili za Mwenyezi Mungu. Kutakuwa hakuna lengo la Mwenyezi Mungu wewe kukuleta duniani. Mwenyezi Mungu kakuleta duniani ili uweze kushinda tamaa za dunia, ushinde, kama wewe ni mwanaume, ushinde tamaa za wanawake, ushinde tamaa za pesa, ushinde tamaa za vitu vingi ambavyo tunakutana navyo wanaume. Si mnanielewa vizuri? Lakini pia wanawake washinde tamaa zao ambazo zinawalenga wanawake, waende mbinguni wakiwa wapya. Hata kama mtu anapitia changamoto, asimkane Mungu wake wala asiuze utu wake kwa sababu ya pesa. Lakini sasa hivi watu tunaona watu wanauza utu wao. Mtu anauza kabisa utu wake, yani yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya pesa. Yuko tayari kuvaa nguo kama mwanamke, mwanaume. Wengine wako tayari wanaume kuwa wanawake, wanageuzwa machoko. Mtu anakuja bado anapinga. Oh, nisikilize niwaambie kitu cha uhakika na cha ukweli. Ni either mtakubali au mtakataa. Ni hivi, duniani tupo sehemu kama tumekuja kwenye mafunzo, yani tupo VETA. Sasa lecture hawezi kukupa majibu ya mtihani. Mungu kama utamuomba pesa, atakupa pesa, ina maana atakuwa amekupa majibu ya mtihani, wakati yeye alikuleta huku ili ufanye huo mtihani, ujifunze. Ukishajifunza ufanye mtihani ufaulu. Sasa ni mwalimu gani anayempa majibu ya mtihani mwanafunzi wake? Hayupo. Kwa hiyo kama upo kwenye hii dunia, fahamu ya kwamba unapotafuta pesa, huyo ni Mungu mwingine. Wakati Mungu alikwambia usiwe na Mungu mwingine zaidi yangu mimi. Duniani tumeletwa kimafumbo na tumeletwa kwa watu wenye akili kubwa. Na ukishakuwa na akili kubwa duniani unakuwa slate, watu wote wanakuwa against na wewe, wanakuwa hawakuelewi. Na mimi nimerekodi hii video, najua kabisa hamtanielewa wala hamuelewi ninachokizungumza. Lakini kwa wale wachache watakaonielewa watanielewa. Kwa ambao hawatanielewa hawatanielewa. Usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe YouTube channel, hii account, kwa sababu kesho na kesho kutwa kuna mambo mengi yanakuja mazuri ambayo wewe huyajui na akili yako ya kawaida huwezi kuyafafanua. Kama utakuwa ni mmoja kati ya watu unataka mabadiliko ya maisha yako, unataka kubadilisha mwenendo wako, unataka kusikia ukweli, mimi hapa nipo kwa ajili ya kukupa ukweli, sio kukudanganya wala kukubembeleza. Yaani kama unataka kubembeleza, nenda kabembelezwe na familia yako. Babako na mamako walikubembeleza, ndio maana sasa hivi wamezaa mtoto mpumbavu kama wewe. Umegeuka kuwa choko, umegeuka kuwa mla madawa ya kulevya, umegeuka kuwa mfitini, umegeuka kuwa mtu ambaye hufai hovyo kabisa, kwa sababu wazazi wako walikubembeleza. Lakini kama wazazi wako wangekuambia ukweli na wangeishi na wewe kwenye misingi ya kukukomaza, mpaka sasa hivi ungekuwa unaelewa ninachokuambia. Mwenyezi Mungu hakupi pesa. Acha kukimbia kwenda kanisani kila siku. Nenda kanisani kasali kwa ajili ya kesho yako. Sio uende ukasali Mungu akupe mafanikio. Hakuna mafanikio utayapata kanisani, hakuna mafanikio utayapata msikitini. Mafanikio utayapata kwenda kupambana huko unakoenda kupambana. Kama utakuwa umeamua kuwa mtoto wa Mungu au wewe utaamua kutaka kufata njia za Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu atatakiwa kukupa majaribu, kukupa mtihani kama mtoto wake. Sasa wewe ile mitihani ya Mungu anayokupa unaikataa, unataka kumuomba akupe pesa. No, hakuna pesa kanisani, hakuna pesa msikitini. Hayo unayopitia sasa hivi ni majaribu ambayo Mwenyezi Mungu anapima uwezo wako, na ndio maana mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu alipelekwa jangwani, alikalishwa na njaa, shetani akamfata akataka kumpa vyakula, magari, manyumba, sio manini. Yesu akakataa. Akapewa mkate, Yesu akakataa. Yesu hakuwa mjinga. Kwa nini Yesu asingemuomba baba yake wa pekee? Yaani Mungu kamleta mtoto wake wa pekee ambaye ni Yesu. Yesu kapitishwa jangwani, sawa, amekaa na njaa. Hajamuomba baba yake chakula, akaendelea kupambana. Shetani akaja kumpima, akamuonyesha kila vitu vingi vya dunia. Watu ambao mmesoma Biblia mnanielewa. Baada ya hapo Akakubali kwenda msalabani kuchomwa misumari. Kwa nini Mungu asingemuua tu shetani? Ishu ingeisha. Hapana, shetani ni njia ya wewe kukupima. Shetani na yeye ni pati ya miungu ambayo ipo kazini, sio kama tunavyofundishwa. Shetani na yeye yupo kazini kuchukua watu wake ambao ndo wanafanya mambo mabaya, na Mungu yupo kuchukua watu wake. Kwa hiyo shetani atakupa urahisi wa wewe kufaulu mitihani yake. Atakupa maisha rahisi ili umkufuru Mwenyezi Mungu. Sawa? Lakini Mungu atakupa maisha magumu ili apime uhalisia wako. Kwa hiyo wewe utaamua. Ukitaka maisha rahisi, ukitaka mafanikio, ukitaka mali, jua kabisa kwa Mungu hayo mali hayapo. Yaani hutayapata hivyo unavyotaka. Lakini kwa shetani huko utapata, kwa sababu yeye anakutaka mtu kama wewe mwenye tamaa, anakutaka. Yaani wewe ambaye unatamani kuwa mtajiri, unatamani, shetani anakutaka wewe. Yaani wewe ndo chaguo lake. Yaani mtu yeyote ambaye anataka maisha ya haraka haraka ndani ya wiki moja, mwezi, shetani anakutaka, anakupa. Na mimi hiyo njia ya kwenda kwa shetani naijua, kwa sababu mimi mwenyewe mambo ya kuteseka huku duniani sijayataka. Mimi kama nitaenda kuteseka ni huko mbinguni, lakini huku duniani sijataka kuteseka kabisa. Yaani huku naishi kama universe inavyotaka niishi. Universe inaniambia nitende mambo ya hovyo, natenda mambo ya hovyo, kwa sababu ndio imenipa pesa and I choose it to. Yaani nikitaka kupita njia halisi ya Mungu, ile halisi. Yaani watu wengi wanasema wameokoka lakini hawajaokoka. Huwezi ukaokoka kama hujapitia dhambi. Mimi kesho nikiokoka ndio naweza nikawa nimeokoka kiuhalisia, kwa sababu dhambi zote nazijua na nimezifanya na nikaamua kuacha. Sasa unakuta mtu amezaliwa hana hata miaka miwili duniani, eti mimi nimeokoka. Wewe mpumbavu, umeokoka wapi? Unazijua ladha kwa shetani wewe, unaijua hela. Yaani lazima uishinde hela, uicontrol hela, alafu useme sasa hela imetosha, nimekuacha, naenda kwa Mungu. Kwa sababu tulishakubaliwa kwamba ni ngumu tajiri kuingia mbinguni, ni kama ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Hiyo sentence mnaichukulia poa, lakini ni uhalisia. Ukishakuwa na pesa, ukishakuwa na power, tayari wewe unakuwa against na Mwenyezi Mungu. Mtu yoyote aliye na power, jua ile pesa hajaipata kwa Mungu, kaipata kwa Mammon, ambaye Mammon ni demon, Mammon ni shetani ambaye anampinga Mwenyezi Mungu. Sio, mnanielewa vizuri? Mnaweza mkawa mnanielewa au mnielewi, lakini mtajua nyie. Kwa hiyo yoyote ambaye anataka pesa, jua kabisa wewe njia yako sio ya kwa Mungu. Na kwa wale ambao wao wamejijua kabisa kwamba sisi sio kwa Mungu, njia ni nyepesi. Na mara nyingi kila siku nataja namba, yani mtajua nyie, yani mimi sina maelekezo wala sina mambo yoyote. Namba za kujiunga na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ili upate ufahamu halisi kupitia dunia. Hapo unaponiona ni mmoja kati ya watu ambao nimeishi maisha ya kimaskini, nimeishi maisha ya kukosa chochote, nimeishi maisha ya kupata, nimeishi maisha ya kukosa, nimeishi maisha yote, lakini nimechagua maisha ya kupata kwa sababu maisha ya kukosa yanadharaulisha. Ukiwa mmoja kati ya watu ambao unataka uondokane na umaskini wa nyumbani kwenu, jua kabisa nimeshaelezea umaskini haupatikani kwa kuomba, unatakiwa upambane. Na ninavyokuambia jiunge, lipia 200,000, sio kwamba eti ukilipia 200,000 ndo leo asubuhi unaamka unakuwa tajiri. Kuna mitihani unapitishwa kwamba pita pale, ukipita pale ukija huku mbele unanikuta huku, tayari unakuwa umefanikiwa. Lakini sio rahisi, inahitaji watu ambao wako serious, wako ngangali kwamba mimi nataka kufanikiwa. Ukija kujaribu umefeli. 0756 38 22 85. 0756 38 22 85. Narudia tena 0756 38 22 85. 0756 38 22 85. Niwatakie siku njema, muishi maisha mazuri, lakini jua Mungu sio anayetoa pesa. Kama unataka pesa, amka nenda kaipambane, kaitafute. Kama hutaki kuitafuta, njoo tuongee na huyu ambaye ndo anatoa pesa akupe. Lakini sio rahisi kama unavyofikiria.
Narudia tena, sio rahisi kama unavyofikiria. Inahitaji watu ngangali, watu waliojitoa kwamba sisi tunataka hiki kitu. Unataka lipia, utaki kojoa kalale. Sio lazima. Kwanza sio lazima wote tuwe matajiri. Wengine tu mnatakiwa mbaki kutuona sisi tunaishi maisha yetu. Asante.